إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: قصة قابيل وهابيل ابني آدم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. Khutba yetu ya leo anwani yake inatuambia kisa cha Qabil na Habil, watoto wa Nabii Adam alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, tutaishi na watoto miongoni mwa watoto wa baba yetu Adam alayhi salam. Kwa lugha nyingine, leo hii tutaishi na kaka zetu wawili katika makaka zetu wengi kabisa. Leo hii tutaishi na Suratul Maida kuanzia aya nambari 27 mpaka 32, kwani aya hizo ndizo hasa zilizoelezea vizuri na kwa ufasaha kisa cha Qabil na Habil, watoto wa baba yetu Adam alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala alimweleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kuwa atusomee kisa cha watoto wawili wa baba yetu Adam alayhi salam. Wafasiri wote wa Qur'ani tukufu, hao wawili katika watoto wa baba yetu Adam alayhi salam wamekubaliana ya kuwa ni Qabil na Habil. Lakini kabla ya kuingia ndani ya aya zilizotusomea akhbari za kaka zetu wawili Qabil na Habil, hebu nikupeleke katika kitabu cha al-Imamu Abu Jaafar Ibn Jarir at-Tabari katika tarikhi yake, mujalladi wa kwanza kuanzia ukurasa 89 mpaka 92. Sikiliza mwana wa chuoni huyu ambaye ana tafsiri yake ya kutafsiri Qur'ani tukufu, lakini pia ni mwana wa tarikh wa Kiislamu, anapotuelezea idadi hasa wa watoto wa baba yetu Adam alayhi salam. ذكر الإمام أبو جعفر ابن جرير الطبري في تاريخه في المجلد الأول صفحة 89 إلى 92 أن أمنا حواء ولدت لآدم 40 ولدا في 20 بطنا. Mwana wa chuoni huyu anatueleza ya kuwa mama yetu Hawa alimzalia baba yetu Adam watoto 40 kutokana na matumbo 20. Yani alikuwa akizaa, amezaa mara 20, lakini kila anapozaa alikuwa akizaa pacha wawili, mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Hivi ndivyo alivyoelezea mwana wa chuoni huyu kuwa idadi kamili Ya watoto wa baba yetu Adam alayhi salam ni watoto 40 wa kiume 20 na wa kike 20. Lakini wapo waliosema ya kuwa waladat lahu 120 batnan fi kulli wahidin dhakar wa untha, na wako waliosema ya kuwa hapana, bali idadi kamili ya watoto wa baba yetu Adam, Hawa alimzalia Adam watoto 120 kutokana na matumbo 60. Bimaana alizaa mara 60, na kila mara moja anapozaa alikuwa akizaa wawili, na 60 mara mbili maana yake ni 120. Lakini wote katika watu wa tarikh wamekubaliana ya kuwa awaluhum Qabil wa ukhtuhu Qalima, mtoto wa kwanza kabisa katika watoto wa baba yetu Adam alayhi salam wawe 40, 20 wa kiume 20 wa kike, au wawe 120, 60 wa kiume 60 wa kike, ala hasabi ikhtilafi ulamai al-umma. Lakini kauli ambayo imethibiti, hao watoto wa Nabii Adam wa kwanza kabisa kuzaliwa alikuwa ni Qabil, na huyo ndio mkaka au kaka wa kwanza duniani, anaitwa Qabil ibnu Adam ibnu man, full stop. Hakuna tena kuendelea ubini wake, ni Qabil mtoto wa Adam, kuendelea kula ni sifuri, hakuna tena mwingine. Adam ni wa kwanza na hawezi kuitwa bin Adam kwa sababu yeye ndiyo Adam. Na wa pili katika watoto wa Adam ni huyo Qabil, na kiumbe wa pili ni Hawa ambaye si mtoto wa Adam, lakini mtoto wa pili au mwana wa Adam wa pili ni Qabil, kwa sababu amezaliwa na Adam alayhi salam. Huyu ni wa kwanza kuzaliwa. Kwa kuwa tulisema anapozaliwa wa kiume anakuwa na pacha yake. Uswahilini tunasema ni kurwa na doto. Sasa kama Kabila atakuwa ni kurwa, doto wake alikuwa ni Kalima, na alikuwa msichana mrembo duniani nambari moja, jambo ambalo kiini ya tatizo baina ya Kabil na Habil, ndugu wawili, alikuwa au ilikuwa sababu ni huyu Kalima. Ndugu zangu, awaluhum Qabil wa ukhtuhu Qalima wa akhiruhum Abdul Mughith wa ukhtuhu Amatul Mughith. Wa kwanza kabisa kuzaliwa katika watoto wa baba yetu Adam ni Qabil na dada yake Kalima, na wa mwisho kabisa kuzaliwa kutoka katika watoto wa baba yetu Adam alikuwa Abdul Mughith na dada yake Amatul Mughith. Tuingie sasa katika kisa chao, nini Qur'ani tukufu imetuambia. 27 Suratul Maida, sura ya 5, Qur'ani tukufu inasema: watlu alayhim nabaa bani Adama bilhaqq idh qarraba qurbana فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه. قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد، أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. Ndugu zangu, haya ni maneno matukufu kabisa ya Mola wetu, na hii ndio Qur'ani tukufu. Kwa muda wako na kwa wasaa wako waweza kwenda kuisoma kisa hiki katika Suratul Maida kuanzia aya nambari 27 hadi 32. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwagiza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atusomee habari za watoto wawili wa baba yetu Adam, tena kwa haki kabisa. Kisa chao ni kilikuwa kama ifuatavyo. Imekuja katika Qasasul Anbiya ya al-Imamu al-Hafidh Abil Fida للإمام الحافظ أبي الفداء إسماعيل ابن كثير katika ukurasa 103 chapa ya Darul Fawaid ya kwamba anna nabiyana Adama alayhi salam kana yuzawiju dhakara kulli batni bi untha al-batni al-ukhra. Baba yetu Adam alayhi salam, kwa kuwa Allah amekwisha mkadiria, Na kumjalia azae watoto maalum au idadi maalum. Kama tulivyosema, wanawachuoni wapo waliosema ni 40 na wapo hao watoto aliowapangia Allah subhanahu wa ta'ala baba yetu Adam kuzaa watoto hao, ilibidi ili kizazi kiweze kuendelea na kupanuka na kutawanyika, nami na wewe ili tuweze kuja kama tulivyokuja, ni lazima wale watoto aliowazaa awaozeshe wao kwa wao, ili kizazi chake kiweze kupanuka na kukua zaidi. Na ukiangalia wote katika watoto hao ni baba mmoja na mama mmoja. Cha ajabu, akaamua baba yetu Adam alayhi salam, yule mtoto wa kiume ambaye tumesema akizaliwa anazaliwa na pacha wake wa kike, kawajalia wale ndio kuwa ndugu damu, hawaruhusiwi kuoana. Lakini yule aliyezaliwa jana wa kike, basi mumewe atakuwa yule aliyezaliwa leo, pamoja na kuwa baba yao ni huyo huyo Adam na mama yao ni huyo huyo Hawa. Qabil wa kwanza kuzaliwa amezaliwa na dada yake Kalima. Habil naye akazaliwa na dada yake. Desturi ya Adam, Habil ataoa dada wa Qabil na Qabil ataoa dada wa Habil. Akataka Nabii Adam alayhi salam kila mwanamke ambaye amezaliwa na mwanaume mmoja katika mfuko mmoja wa uzazi, yule anakuwa ni mahrimu wake, hawezi kumuoa, bali atamuozesha yule mwingine ambaye hakuzaliwa naye wakati mmoja. Kwa hivyo, faarada Habilu an yatazawaja bi ukhti Qabil. Kwa hali hiyo Habil akataka kumuoa dada wa Qabil. Kumbuka ya kuwa dada wa Qabil ndiyo msichana wa kwanza kuzaliwa na baba yetu Adam alayhi salam. Ama mvulana wa kwanza ni Qabil aliyemfuatia pacha yake Kalima, na alikuwa ni msichana mrembo sana na mzuri kupita maelezo. Habil akataka kumuoa dada wa Qabil, lakini cha kushangaza Qabil akakataa, akasema dada yangu ni mzuri kupita maelezo, hivyo nafsi yangu hainipi dada yangu kuolewa na wewe. Bali riwaya zinaonyesha dada yake na Habil ambaye kidesturi anatakiwa awe mke wa Qabil hakuwa mzuri. Akitazama akaona hapana, ni lazima dada yangu nimuoe mimi mwenyewe. Uzuri huu aliyokuwa nao dada yako hana, kwa hivyo siwezi kukubali Kalima dada yangu kuolewa na wewe. Habil akabembeleza, Qabil akakataa. Akaingilia kati baba yetu Adam alayhi salam. Faamarahu abuhu Adam an yuzawwija ukhtahu Kalima bi akhihi Habil. Adam kama baba yao akaingilia kati, akamwamrisha Qabil ya kuwa dada yako Kalima muozeshe Habil. Kwa mara nyingine tena, faaba Qabilu dhalik, akakataa Qabil kitu kama hicho.
Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Fahinaha amarahuma abuhum Adam alayhi salam an yuqarriba qurbana, baba yao Adam akawaamrisha akawaambia, kila mmoja wenu atoe sadaka mbele ya Allah, na yule ambaye sadaka yake itakubaliwa huyo ndiye atakayemuoa Kalima. Kipindi hicho mambo yalikuwa ni tit for tat, si kama leo umetoa hujui imepokelewa haikupokelewa. Kipindi hicho unatoa sadaka yako, kuna ishara maalum inakuja kuonyesha sadaka yako imekubaliwa au haikukubaliwa. Nabii Adam alayhi salam baada ya kutoa agizo hilo na angalizo hilo kuwa toeni sadaka, kila mmoja atoe sadaka, kisha sadaka ya yule itakayokubaliwa huyo ndiye atakayemuoa Kalima. Thumma dhahaba abuna Adam alayhi salam liyahujja ila Makkah, kisha Adam alayhi salam akawa hakukaa muda, akawa ameelekea Makka kwenda kutekeleza ibada ya hija. Falamma dhahaba abuhum Adamu qarraba qurbanahuma, zoezi la kutoa sadaka walianza kulifanya wakati baba yao Adam aliposafiri kuelekea Makka kwenda kutekeleza ibada ya hija. Wakakubaliana sasa, siku fulani tutoe, kila mmoja atoe sadaka yake ili tupate sasa ishara na kipimo tosha nani anafaa kuwa mume wa binti Kalima. Wakana Habilu sahiba ghanam, Habil alikuwa mchungaji, alikuwa akichunga mbuzi. Wakana Qabilu sahiba zara, na Qabil na yeye alikuwa bwana shamba. Kwa lugha ya sasa, Habil alikuwa mfugaji, Qabil alikuwa mkulima. Mgogoro wa wakulima na wafugaji sasa inaonyesha ulianza muda mrefu sana, japokuwa hawakugombana hawa kwa sababu wanyama wa Habil waliingia katika shamba ya Qabil. Wanawachuoni wanasema chanzo hasa ya kugombana kwa ndugu hawa wawili, wako waliosema ni gonjwa la hasad na wivu, na wapo waliosema alikuwa chanzo hasa kilikuwa ni mwanamke. Na hapa tukiangalia tafsiri zote hizi zinaingia akilini. Mgogoro unakuja, huyu anataka aoe dada yake aliyekaa naye mfuko mmoja. Tukisema chanzo alikuwa ni mwanamke, hatuwezi kukataa, lakini wakati huo huo wivu na hasadi havikosekani. Kipi kilichomfanya aone dada yake mzuri na Habil hastahiki kuwa na mke mzuri kama huyo? Tunarudi tena pale pale, hasadi na chuki na wivu. Kwa hivyo mmoja ni mkulima na mwingine ni bwana mifugo. Faqarraba Habilu jad'a samina wa kana sahiba ghanam. Yeye alichofanya Habil akamtoa pale kondoo wake mzuri aliyenona aliyenenepa, akamtoa sadaka pale mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Waqarraba Qabilu hazma min zar' au min zar'in, na yeye bwana Qabil kwa kuwa ni bwana shamba akachagua chochote katika shamba lake, akatoa mazao yaliyo mazuri akaweka pale mbele, wakisubiri kipimo ambacho nilikwambia ni kilikuwa kikija pale pale tit for tat. Qabil sahibu zara wa Habilu sahibu dara. Hivi ndivyo walivyosema wana wa chuoni. Huyu alikuwa bwana shamba Qabil, na wa pili alikuwa bwana mifugo. Kwa hivyo bwana shamba wa kwanza duniani ni Qabil, kama alivyo mtoto wa kwanza kuzaliwa katika watoto wa baba yetu Adam alayhi salam. Lakini hunaka sual, kuna suali muhimu sana ndugu zangu. Limadha amarahuma abuhum Adamu alayhi salam an yuqarriba qurbana? Kwa nini Adam alayhi salam kama baba mwenye maamuzi yake, baba na nabii mtukufu wa daraja, chanzo cha watu wote, msingi wa watu wote, mzazi wetu wa kwanza kabisa, kwa nini asiseme tu mimi kama baba mkubwa wa familia nimesema ya kuwa wewe Qabil huwezi kumwoa dada yako Kalima, bali Kalima ataolewa na Habil na wewe utaoa dada yake na Habil. Kama ambavyo leo wazee wengi wanaweza wakatoa amri tu, wewe utaoa yule na yule ataolewa na huyo. Kwa nini? Jawabu, jambo la kwanza kabisa, Nabii Adam alayhi salam hakutaka kutoa yeye mapendekezo yake ili watoto asije kupasua safu ya watoto wake. Automatically pale ingelionekana baba ameelemea kwa mtoto mmoja, na mzazi kuelemea kwa mtoto mmoja ni haramu. Na hii inanikumbusha hadithi sahihi kabisa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baba mmoja alimjia bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina akiwa amekwisha andika mkataba wa kumpa mtoto wake fulani bustani kubwa sana katika mji wa Madina. Akataka shahidi awe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hata ikiwezekana jina la mtume liandikwe katika karatasi ambayo baba ametoa kama zawadi ya bustani kwa mtoto wake. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla ya kila kitu alimuuliza swali moja ambalo ni swali la kimataifa, swali ambalo kila mzazi anastahiki kuulizwa, bali hata na yeye ajiulize. Swali gani alimuuliza? Madha saalahu nabiyuna Muhammadun wa madha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na suali lipi alilomuuliza mtume wetu Muhammad mzazi yule, na alijibu vipi mzazi yule? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالعافية والصحة والكمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na atuvishe vazi la siha na afya njema, kwani yeye ni mweza juu ya hayo yote. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza swali moja gumu mzazi yule, aindaka auladun ghaira, una watoto wengine zaidi ya huyu? Akasema naam, ninao ya Rasulullah. Akamwambia, je, na watoto wako wengine wote umewapa zawadi ya shamba, ploti au bustani au chochote kama unavyomfanyia huyu? Akasema la. Akamwambia, idhan mimi siwezi kuwa shahidi katika mkataba wa dhulma. Ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mwogopeni Allah na fanyeni uadilifu baina ya watoto wenu. Hivi ndivyo Uislamu unavyoagiza. Kwa hiyo Adam alayhi salam alikuwa na uwezo wa kutoa amri tu na Kabila kafyata mdomo na asiseme chochote, lakini hakutaka kujenga uadui baina ya watoto wake. Alitaka amwachie Allah ahukumu kesi ya watoto wake, ijapokuwa Adam alijua kabisa kabisa ya kuwa sadaka ya nani itakayopokelewa na huyu binti mrembo Kalima ataolewa na nani, au ni nani ambaye Allah ataonyesha anafaa kuwa mke wa nani, kwa kuwa yeye ni nabii na manabii wanapokea wahi kutoka kwa Allah jalla fi ula. Ndugu zangu, lakini hii ndio hikma ya baba yetu Adam alayhi salam. Wa hunaka alama lilqurban almaqbul, na kulikuwa na alama baada tu ya kutoa sadaka. Qabil bwana, tulisema Qabil ni bwana shamba, ametoa kitu katika shamba lake au vitu katika shamba lake. Habil bwana mifugo akamtoa kondoo alionona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wakawa wanasikilizia ile alama na ishara inayoonyesha sadaka ipi imechukuliwa na kukubaliwa, wakawa wanaisubiria. Mnaijua ilikuwa ni alama gani ndugu zangu?
Innaha narun adhima tanzilu minas samaa lituhriqa alqurbana almaqbula wa ta'kula. Ishara na alama, ndugu zangu, ni kwamba ni moto mzito kabisa ulikuwa unatoka mbinguni. Staili ya kupokea sadaka zao zama hizo ni moto kuja kula na kutafuna sadaka ile iliyotolewa. Famadha hadatha wa madha jara, ni kipi basi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Wa ala janahi sur'a wa idha binnari tanzil. Ndugu zangu, muda haukwenda sana, moto mzito umetoka kwa mmiliki wa mioto, na mmiliki wa moto ni mmoja tu, ni yule ambaye katika Suratul Anbiya alionyesha nguvu zake, uzito wake, mabavu yake, pawa zake, mpaka kufikia pahala akaisemesha live moto. Huyo ndiyo Rabbun Nar, ndio Mola na mlezi na muumba wa moto. Nabii Ibrahim alayhi salam, ndugu zake, jamaa zake walipomkusanyia kuni nyingi sana kwa muda mrefu sana, kuni ambayo zilipopangwa na kupangiliwa zikawa ukubwa wake zaidi ya msikiti huu kwenda hewani na mbinguni. Kisha wakawasha moto, kisha wakamtupa baba yetu Ibrahim alayhi salam, baba wa manabii na mitume, ndani ya moto ule. Lakini moto umetengenezwa na kuwashwa na kukusanywa kwa sababu zake na vienzo vyake na zana zake na kuni zake na hao washirikina, lakini wamesahau kuwa mmiliki wa moto ni mmoja tu. Sikiliza siyagh ya Qur'ani tukufu, Allah anavyosema. Allah anasema qulna, tukasema, ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Tukasema ewe moto kuwa baridi na salama juu ya Ibrahim. Matalabatul ilmi wanajua kuni ni fi'lu gani? Ni fi'lu amri. Allah anatoa amri kwa moto. Hebu niambie wewe kiumbe ambaye uwe unaitwa mwenyekiti, chairman, sahibul kursi, uitwe mheshimiwa, uitwe kiongozi, uitwe utakavyoitwa, unaweza kutoa amri kwa moto ukazimika? Mimi nasema subutu, hauwezi hata kidogo. Kwa hivyo Allah ndio kila kitu, anatoa amri kwa moto. Sisi moto unapotokea tunakimbilia kwa watu wa faya, gari ya faya mpaka itoke huko iliko mpaka inafika kwako nyumba yako, 99.9% imekwisha teketea. Moto unapokea amri kwa neno moja, ya naru, ewe moto, kuni, kuwa. Na Allah kusema kun, kwa sababu jina la moto ni jina la kike. Kuni, kuwa, uwe nini? Bardan, baridi. Moto siku zote ni moto, ni joto, ni mvuke, ni kuunguza, lakini unaambiwa endelea kuwaka, isipokuwa Badilika kuwa baridi badala kuwa joto na moto kwa nabii wangu Ibrahim. Lakini baridi ipi? Wasalaman, baridi yenye salama ndani yake. Wanawachuoni wanakwambia Allah subhanahu wa ta'ala ni bingwa sana. Angelisema kuni bardan ala Ibrahim, basi moto ungelibadilika ukawa sawa na barafu au baridi kama wa barafu, ungelipelekea Ibrahimu kuangamia. Badala ya kuangamia kwa moto, akaja kuangamia kwa baridi sawa na barafu. Lakini amri ikaja kwamba moto kuwa baridi na salama juu ya nabii wangu Ibrahim. Ibrahim alayhi salam, dua aliyokuwa akiomba katika kipindi kigumu kama hicho, alikuwa akisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Na leo nataka nikupe siri wewe Muislamu mwenye matatizo, mwenye majanga, mwenye matafash, mwenye madhiki, aliyeelemewa na dunia, anayefatwa fatwa na walimwengu. Popote pale unasikia una presha, huna raha, huku unasemwa, huku unatafutwa, kule unapondwa na kule unapakwa matope, na huku ni hivi na kule ni vile. Shikamana na hii dua ambayo sahaba Abdullah ibn Abbas anasema hii ndio dua iliyompa ushindi Mtume Muhammad, na ndiyo dua iliyompa ushindi Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Katika suratu Ali Imran Allah anaeleza Mtume Muhammad na masahaba zake akasema, alladhina qala lahumun nasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Hao wanazungumziwa masahaba wa Mtume pamoja na Mtume Muhammad, walipoambiwa na watu ya kuwa watu wote wamekusanyika dhidi yenu, wakubwa wamejiorganize, watoto wote wa mjini wamejiorganize dhidi yenu, hivi sasa utaharibikiwa. Kuna kikundi kimeandaliwa, au kuna watu wamejiandaa, au kuna hiki na kile dhidi yenu. Lakini sikiliza, Mtume Muhammad na masahaba waliposikia bwana kuna task force imeandaliwa dhidi yenu, wakasemaje? Alladhina qala lahum nnasu inna nnasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Tena waliambiwa bwana, inabidi sasa muwe wapole, muogope, hii task force iliyoandaliwa ni kubwa sana dhidi yenu. Fazadahum imana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, jambo likawa kinyume chake, badala ya kuvunjika moyo, kurudi nyuma, kuporomoka kiimani, ndo kwanza imani yao ikapanda maradufu. Kisha wakasema waqalu, kisha wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Allah, naye ndiyo wakili aliye bora kabisa. Angalia matokeo, isma ila natija, fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin, wakawa wenye kushinda wao, pamoja na task force, pamoja na hayo yote, pamoja na organization iliyoundwa dhidi yao. Fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadl, wakashinda kwa neema ya Allah na fadhila zake. Si kushinda tu, lam yamsasuhum su, hawakupatwa na baya hata chembe. Wattabau ridwan Allah wallahu dhu fadlin adhim. Sasa ndugu zangu, Nabii Ibrahim alayhi salam naye alikuwa akisoma dua hiyo, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, akashinda. Neno dogo sana kwa kutamka, zito sana kwa maana na kwa uzito. Tanguliza ikhlas na yaqini, Utakapokuwa na matatizo yoyote, acha kukimbilia kwa wachawi na washirikina. Wewe sema tu hasbi Allahu wa ni'mal wakil, alafu sikilizia matokeo. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha moto mzito kabisa kutoka mbinguni kuja kuchagua sadaka moja katika sadaka mbili, ama mazao au mifugo. Yani sadaka ya Qabil ambayo ilikuwa ni mazao, au sadaka ya Habil ambayo ilikuwa ni mifugo. Fanazalat narun adhima, moto mzito kabisa uliteremka kuja kuchukua na kutafuna sadaka mojawapo, ama ya Qabil mazao au ya Habil mifugo. Wakati tunaacha moto unapokuwa sasa unateremka kutoka kwa mmiliki wa mioto, na watoto wa Adam Qabil na Habil, kwa lugha ya sasa roho mkononi, presha mara ipande mara ishuke, kila mmoja ana wasiwasi, pengine sadaka yangu haitopokelewa. Lamma nazalat an-naru, moto ulipoteremka uliteketeza kama ishara ya kupokea sadaka ya nani. Moto ulipoteremka ulikula sadaka ya nani kama ishara ya kupokelewa kwake. Kumbuka ya kuwa wakati huo baba yao Adam alayhi salam hayupo. Yapi yaliyotokea? Kipi kilichojiri? Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe umri na siha njema mpaka Ijumaa ijayo, tuambatane na moto wake, tuisindikize huku tukiwa na amani na usalama kutoka kwake, ili kushuhudia wenyewe live kabisa kwa macho yetu sadaka ya nani iliyopokelewa, kisha yule ambaye hakupokelewa nini alifanya, nini alitamka, yapi yaliyotokea, yapi yaliyojiri. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma jammilna bil afiyati was salama وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة. اللهم ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم إننا نعوذ بك من كيد الكائدين، ومن مكر الماكرين، ومن حسد الحاسدين، ومن حقد الحاقدين، ومن عين العائنين، ومن سحر الساحرين، ومن شماتة الشامتين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا، اللهم لا تشمت بنا عدوا ولا حاسدا. اللهم لقد كثر الأعداء فنجنا، اللهم لقد كثر الحساد فاحفظنا، احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. كما
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahi Pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.